Haki ya Mungu wala ukinidhurumu
Bombo Clat.
Na nyonga ndumu.
Okay, hichi ni moja kati ya kipande cha vesi ya kwake Mbosso katika ngoma ya kwake D Voice ambayo inaitwa Tunapendana. Haina masaa mengi sana katika soko hili basi la mziki wa Tanzania. Ina masaa 8 tu mpaka kwa hivi sasa tunavyoongea. Basi itambulike kwamba Mbosso katika kipande hichi ambacho kimemfanya basi mashabiki zake Harmonize waje kuisikiliza ngoma hii, kwa sababu amepita na moja kati ya staili ya kwake Harmonize, au amepita na vile vionjo vya kwake Harmonize, yani bombo clat, na huku akiwa anamaanisha kwamba baada ya hapo mimi nitanyonga ndumu endapo mambo yakienda ndivyo sivyo. Basi katika swala zima basi la kupendana, watu wengi wanakuaga na ile miemko baada ya kuachwa au kuachana, basi kila mmoja anaweza akaenda akanywa pombe, lakini Mbosso yeye amechagua kwamba katika ngoma hii endapo kama ataachana na huyo mpenzi wake, basi nini ambacho kitafuata ni kwamba yeye ataenda kunyonga ndumu, na baada ya hapo bombo clat, mambo yatakuwa ndivyo sivyo. Hii ni namna ya vionjo ambavyo vimemfanya Harmonize azidi kuheshimika, kwa sababu ni kionjo chake ambacho amekuja nacho kwenye game kwa namna moja au nyingine. Ya kilitoka huko nchini Jamaica, ambao Jamaica wengi sana ndio wanaokitumia namna ya vionjo hivi, lakini alivyoleta Bongo basi watu wengi walidhani kwamba Harmonize atakiacha baada ya lile tukio la pale katika sehemu ya uwanja ule wa Benjamin Mkapa baada ya ile show, lakini baada ya muda mfupi ndio ikazidi kutrend, ule msemo mpya ndio ukazidi kutrend, yani bombo clat kazidi kutrend kwa namna moja au nyingine. Wasanii wadogo wadogo wanaokuja katika game basi nao wenyewe wanabidi wawe na misemo yao. Mfano kama Ibra anakuja na style ya sema kwamba chizi nimetoroka Mirembe, hiyo ni moja kati ya style. Sasa style hizo basi zinawafanya watu wengi waweze basi kukufuatilia endapo kama kuna mtu mwingine atatumia style hiyo hiyo. Mfano kama sasa hivi Mbosso ametumia style ya kwa Harmonize na wamefurahishwa sana, kwa sababu ni bonge moja la nyimbo na hajaitumia kwa namna mbaya, ametumia katika namna nzuri ambayo kwa hivi sasa Harmonize anaweza akajivunia kwa sababu amelianzisha na linaanza kutumika na watu wengi basi wamelifurahia. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, yani ndio nimekuandalia. Bye bye for now.